Bwana, kiukweli kuelezea kwamba kuelezea tukio jinsi lilivyotokea ilikuwa ngumu. Yaani kama vijana kama kawaida yetu tunakaga maskani hapa tunapiga piga stori mbili tatu nini, tulisikia tu vyuma vinalia juu huko. Sasa kiukweli hakuna hata mmoja ambaye alikimbilia, kila mmoja alichukua njia yake kwanza. Maana si unajua tena kifo ndugu yangu sio kizuri, usahau. Tulichukua kwanza njia tulipokimbia, baadaye kwenye kurudi sasa ikabidi tupandishe juu kwa sababu jamaa wale walikuwa tuseme wanatoka hivi chini waenda juu. Sasa kabisa sisi tujaribu kuwafuata tukaangalia kuna nini. Baada ya kufika katikati kuna jamaa kuna walikuwa kama wawili hivi nadhani. Walikuwa maana zile sio bastola, zile ni mashine. Walikuwa wameshika mashine mbili. Hatari. Sasa ilikuwa wakati tunazidi kwenda jamaa wanapiga ngoma juu. Kwa hiyo sisi tukienda kipiga ngoma juu sisi tunarudi tena nyuma. Tukienda kupiga ngoma juu sisi tena nyuma. Mwisho wa siku walichukua njia ambayo hatuelewi sio walielekea wapi.
Labda kwa kushuhudia kwako uliweza kushuhudia maduka mangapi wewe yakiwa yamevamiwa?
Kio fasta fasta ni na maduka kweli sikuwa na akili ya kuhesabu maduka mangapi, maana yake bwana ile shughuli kuhesabu maduka hapa ile kwa changamoto kwa upande wangu mimi.
Uliweza kugundua kuna watu wangapi ambao walikuwepo pale kwa haraka haraka?
Bwana ile bwana ule maka wale sio watu, ule ni mtiti, walikuwa wengi kidogo. Na hisi kwa makadirio hata watu 10 au 15 hivi. Maana ukisema watu kwa wawili watatu, ile walikuwa wengi sana. Kama 10 au 15 hivi.
Kuna baadhi ya watu uliona wakiwa wamejeruhiwa na hao watu.
Bwana kiukweli sijabahatika kuona mtu ambaye amejeruhiwa wala sijasikia. Kwa hiyo niseme tu tunamshukuru Mungu kwamba wote tulikuwa tuko tumetoka vizuri, sema tumetoka salama ni kiujumla.
Naitwa Rosina.
Wewe ni mkazi wa hapa Msewe?
Hapana.
Na ni mfanya biashara.
Mfanya biashara.
Labda unaweza kutuambia hali ilivyokuwa au tukio lilivyoweza kutokea?
Yaani hali ilivyokuwa, mimi nilisikia milio ya risasi kule chini. Niliposikia milio ya risasi nikatoka nje. Nikasikia tena ya pili, nikasikia ya tatu. Nilichokifanya mimi nilishuka bondeni nikakimbia. Ile kukimbia bondeni ndo wakaanza sasa kuvamia karibia mtaa mzima. Wakapiga risasi, wakapiga risasi ndo wakawa wanavamia duka. Kwa hiyo kuna maduka yamevamiwa na wengine ndo wakakimbia, ikabidi waache maduka wazi, watu wakakimbia. Kwa hiyo wakawa wanaingia, wanachukua wanachokiona wanaondoka.
Wewe labda uliweza kushuhudia mtu akiingia kwenye duka lako?
Mimi sikuweza kushuhudia maana mimi nilikimbia. Nikawaacha wakaingia wakachukua kilicho chao basi.
Okay, na hapa kwako ulisikia, ulizani wameingia au ulikuja kukuta washaingia?
Nikuta wameshaingia.
Na kuna hela au chochote umekuta akipo wamebeba?
Ni hela walibeba.
Kiasi gani, pesa ngapi, shilingi ngapi?
Hela siwezi jua hata shilingi ngapi.
Lakini ni nyingi. Na labda uwaga una makadirio kwa leo ulihisi kwamba labda umeuza kwa shilingi ngapi hivi ambayo inaweza
Siwezi kukadiria kwa leo kwa kweli.
Okay. Na labda kwa kusikia labda unaweza wakawa ni watu wangapi ulisikia waliingia hapa kwako, labda kwa mtu amekuambia
Nadhani wanavyosema ni 10.
watu 10 waliingia kwako. Na
Walioingia ni wawili. Kwa hiyo wengine wametaiti sehemu nyingine. Walitaiti mtaa mzima.
Mimi niliposikia mlio niligundua ni wezi kwa sababu alikuwa nyuma yangu. Nilichokifahamu nilianza kuondoka moja kwa moja. Na baada ya kuondoka kilichoendelea huko nyuma, mke wangu naye akakimbia akaacha duka liko wazi. Lakini duka bahati nzuri aliacha wazi linafungwa. Kwa hiyo wale pale baada ya kuona mimi sipo, mke wangu hayupo, walichofanya walijaribu kufungua mlango hapa, walipofungua mlango ukawa ufunguki. Basi wakaendelea na mambo mengine.
Wewe ni mfanya biashara ndio mwenye nyumba.
Ndio mwenye nyumba hii.
Na labda kuna mali zozote uliona wakibeba hivi kwa macho au
Hapana, hawajaiba kitu, hawajaiba kitu. Kwa sababu nadhani shida yao ilikuwa ni hela au vocha. Mizigo ya kubeba inakuwa si rahisi kwa sababu inawasumbua na wataonekana. Kwa hiyo mimi nachoshukuru sikuibiwa na sikuumia.
na ukuona mtu yoyote karibu yako akijeruhiwa?
Hapana, sikuona. Sikuona.
Wewe uliona watu wangapi labda hapa kwenye eneo lako?
Moja kwa moja nilimwona mtu mwenye bastola akiwa hapa mbele yangu, nyuma yangu. Sasa mimi nilisimama hapa, yeye akawa nyuma yangu hapa. Ndio nilimuona tu. Sasa baada ya kuiwasha ile mimi nikaondoka nikakimbia. Kwa hiyo hata kama alikuwepo wengine wamekuja, mimi nishaondoka sikuwaona tena. Lakini mlio wa kwanza ulitokea kule chini kule, ambako ndiko ulikuwa anza kutokea mlio, tena ndo wakaja kupigia hapa kwangu. Kwa hiyo inavyoonekana silaha zilikuwa mbili. Moja kule mwisho na moja huko mwisho.
Sasa ushauri wako ni nini labda kwa serikali, sababu inaonekana sio mara ya kwanza?
Kwa Msewe imetokea mara nyingi. Sasa sisi tunaomba kituo cha polisi. Kwa sababu hii polisi kuwa Mbezi, ikitokea tukio mpaka waje ni lisali moja. Hata kama mwizi tunaye tumdhibiti, anaanza kutoka vile vile. Sasa tunaomba tu serikali ifanye maarifa, ituwekee kituo cha polisi karibu maeneo haya, ili tu tokea likitokea tusaidiwe.
Ya kwa wastani naweza kufika vijana kama 5 6 hivi kwa jinsi ya muonekano ambavyo ulivyokuwa, kwa sababu tulikuwa tumekaa hapa katika mazingira ya kazi. Mmoja kwamba walikuwa kama wametarget eneo yani, wakawa wametuweka mtu kati kwa na wao kama kufanya ya kwao.
Ni eneo gani labda walikuwa wamelitarget?
Yani ni eneo hili hapa, yani kuanzia kuchukua FM hizi hapa Fika mpaka maeneo ya kona pale ndipo ambao wao walitarget sana. Sababu hata tukio lilivyoanzia kwamba mtu wa kwanza alianza kupiga mashine akiwa kule, ambaye alitumia mashine kubwa na hisi kwa ufahamu wangu kwa usikivu wangu katika kichwa changu. Alafu pia baada ya kupiga yeye tukawa tunaulizana tairi ya gari, tairi ya gari. Mara mwingine akasema mtungi wa gesi. Sasa mimi bahati nzuri kama nimekaa katika benchi nikasema ah, bwana kama kweli apige tena. Bahati nzuri sana mmoja ndio karibu yetu hapa. Kweli akapiga kweli juu. Kupiga juu inabidi watu kama tafuta chocho yake ili kujikunusuru maisha yake yani.
Okay, labda kuna mali zozote ulizoweza kuchukua au kuna sehemu yote umeona kuna vitu ulizo
Kiukweli kuna baadhi ya watu wameathirika na mali zao wamepoteza, hususani pesa. Ndio kitu kikubwa ambacho walichopoteza yani.
na kuna mtu yote aliyejeruhiwa?
Majeruhi kuhusiana na wao hapana, mpaka sasa sijapata taarifa zote, ila ambao wengi waliojeruhiwa ni wale ambao waliopita kukimbia tu. Mtu kaanguka, kajikwaa, wengine ndio sikia wamevunjika miguu nini. Kwa hiyo action kama hizo katika matukio kama hayo ni kitu cha kawaida yani.
Okay, na labda kwa mtazamo wako ulivyoona wale watu walikuwa wamebeba silaha, walikuwa wako kwenye muonekano, uvaaji wao ulikuwaje?
Uvaaji wao huwezi ukawazania kwa sababu walikuwa ni watu wa kawaida. Kwa mfano kama wewe unakwambia kuja kusimama hapa karibu na sisi, alivaa singendo nyekundu ya kawaida kwamba hawezi kummaki mtu kwamba labda yupo katika mazingira gani. Tukawa tumesimama tu kawaida, tukajua ni mtu wa kawaida tu. Kwa hata mimi nilivyotoa ile kauli piga tena, nikajua ni kitu cha kawaida kama picha fulani, kumbe watu ndio wapo kazini.
Na huyo mtu aliyekuwa karibu yako alikuwa na bastola au bunduki?
Yeye alikuwa na bastola tu.
Okay. Na uliona ulipoelekea labda?
Katika mwelekeo wangu kwamba sikubahatika kwa sababu tayari nishatawanyika katika eneo hilo, baadaye ya kurudi nikasikia watu wamekimbilia hivi.
Mimi nilikuwa namsuka mteja. I wish wakati majambazi wanaingia hapa, mimi nilikuwa nawaona. Wakati tunaingia ndani tunakimbia, akatokea mkaka mmoja ameshika bastola, amevaa t-shirt nyekundu ina weusi. Akawa anapiga bastola juu. Akawa anawaambia hapa toeni pesa. Huyu dada akawa anasema mimi siwezi kutoa pesa, hamna pesa humu. Akawa anasema leta hicho kisu tu chalange mapanga. Hiyo dada akatoa pesa shilingi 70,000. Huyu dada mwenye duka alikuwa amekimbia. Kutokana na maelezo yalikuwa wanaongea wao. Sawa eh? Wakati huyu inapigwa risasi, sisi tukakimbia ndani. Wakati tunakimbia ndani wanaenda hivi, kuna mkaka alikuwa anauza nyama buchani, akavunja mguu wakati anakimbia, wakachukua simu na pesa zake za mauzo kwa siku hiyo.
Huyu alivunjika mguu wakati anakimbia au
Wakati anakimbia wakamtarget, wakamwambia tulia kama ulivyo. Wakampola, wakamchukulia simu, wakachukua na pesa.
kuna mwingine yote labda aliyepigwa?
Hakuna aliyepigwa mwingine kwa sababu watoto walikuwa wameshajiandaa wameingia ndani.
Hii sio mara ya kwanza, kwa sababu hii ni mara, naweza kusema mara tatu. Washakuja mara ya kwanza kaua akafariki mtu kwa sababu anatumia silaha za moto. Walikuja mara pili kwenye hiyo baa hapo, unaona nyuma ya connection, na waliua mtu. Na mara nyingi unajua wakishafika eneo la tukio namna hii wanajaribu kukimbilia, mara nyingi wanatumia njia ya kuelekea chuo kikuu. Yaani eneo kwenye hilo pori la chuo kikuu ndo mara nyingi wanapitia kwa kuondokea.
Okay, labda na kama umepata tetesi wakati wanakuja walitokea labda njia gani au waliingilia barabara gani?
Nimejaribu kuuliza kwa baadhi ya watu kwamba wametokea sehemu gani ili kwamba tujue kwamba walitokea wapi, lakini kila mmoja haelewi. Lakini inasemekana tu kila mtu anatoa kwamba kuna gari ilipita spidi na pikipiki tatu, baada ya dakika 5 ndio likaanza kutokea tukio hilo, lakini haijajulikana. Na mimi nilijaribu kuuliza kwamba walikuja kwa njia gani, kwa sababu mkishakuwa 15 20 na maana ni watu wengi, hawezi kuja hivi hivi kirahisi.
Umesema ile tukio sio la kwanza, labda ni kama matukio mangapi yashatokea aina hii?
Almost hii tukio inaweza kala kwa kutumia silaha, inaweza kuwa ni tukio la tatu. Yeah.
Na wewe kama kiongozi labda na viongozi wenzio mshakaa kuangalia namna gani mnaweza matukio kama haya, yani kutafuta mbinu mbadala ili matukio kama haya yasiweze kutokea au kujirudia tena.
Kipindi cha nyuma kidogo tulikuwa na kitu kinaitwa ushirikishi. Ilifanyika na ilikuwa inafanyika, ambao mida kama ikifika time ya kuanzia saa 5 saa 6 watu wanajaribu kupita mtaa, yani kupiga doria, hali kidogo fulani ilitulia. Lakini kwa sasa hivi hatuna ulinzi shirikishi. Yani hakuna iko kitu kinachoitwa ulinzi shirikishi. Lakini tunajaribu zaidi kwamba inapotokea tukio kama hili tunakuwa tunatoa taarifa mara moja polisi.